Fresh.
Niko poa.
Umependeza kwanza.
Asante.
Okay, moja kwa moja tuongelee show yetu ya leo kwanza. Umejipangaje na iko vipi?
Show yetu ya leo kuna vitu vingi sana, watu wategemee vitu vingi sana na lakini kuna surprise nyingi kama ulivyoona, kuna artist wengi ambao nimewaweka. Pia kikubwa na kikubwa zaidi ambacho nimekuja kuweza kukiongea hapa leo ni kwa sababu ya ugeni ambao tunaopata kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Juliana Shonza. Yes, kuna vitu ni vingi sana.
Kitu gani ambacho nadhani kitakuwa special sana katika show hii ya leo?
Vitu vya special ni vingi sana kwa sababu ni show ya utofauti na ina utofauti mkubwa sana. Kwa lazima kutakuwa kuna vitu vingi special. Tu kwanza maandalizi yenyewe yako very special. Kwa hiyo watu wategemee vitu vingi sana na vitu vikubwa zaidi. Waondoke na historia. Na ndio maana show yangu nimeita 300 experience, na maanisha dakika 300 za maangamizi.
Hongera sana.
Yeah.
Okay, juzi kati hapa kuna picha ambazo zilikuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Umekuwa engaged kwanza, hongera kama ni hivyo kweli.
Yes.
Lakini mashabiki zako zaidi wanatamani kujua kuhusiana na hilo.
Kila kitu for the right time, nitakapofika muda wa kuongelea kwamba nimekuwa engaged na nani na vipi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho kinaendelea kutokea. Yes. Kilinipeleka Kenya ni media tour na wala si kwa sababu naenda kukutana na Jaguar, lakini Jaguar kwa sababu ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu na ni mtu ambaye tuko karibu sana. Tukakutana na by the way pia ananisupport sana kwenye kazi zangu. Naweza nikasema kwamba ananisupport kwa kiasi kikubwa sana. Kuhusiana na engagement yangu sijui kama inahusiana sana na Jaguar.
Ndio utuambie hapo.
Watu watajua tu kwa sababu kama ni pete siko kidoleni, kwa watu watajua. Yeah.
Uhusiano wako wa wewe na yeye uko vipi?
Uhusiano wetu sisi ni wa mtu na crush wake basi.
Hauhisi kwamba inaweza labda ikakuondolea ukaribu na mashabiki wako Tanzania, kwa sababu juzi kati tunaona kitu alichokifanya Jaguar kwa timu ya Tanzania kutoka Kenya kurudi nyumbani kwao Tanzania. Hauhisi kwamba itakuwa hivyo?
Hapana, Jaguar alivyoongea vile pia aliomba radhi kwa Watanzania, na Watanzania sisi ni watu wenye hekima na busara siku zote. Nadhani kila kitu kilishaisha na watu wakayamaliza. Na pia nadhani hata mimi mwenyewe pia labda nilivyosikia mara ya kwanza sikuwa nimependezewa kiasi kikubwa na niliweza hata kumwambia, lakini yeye mwenyewe alivyokuja kunielekeza na the way alivyoniambia inside na yeye, kwa sababu yeye ni mwanasiasa na anatetea kama vile wa Tanzania, anatetea watu wa jimbo lake. Naelewa kama kiongozi anawatetea kwa sababu anasema foreigners wanakuwa kama mimi nisingependezewa foreigners wapate nafasi kipaumbele sana nchini kwangu, alafu Watanzania tuwe hatupewi kipaumbele. Kwa alikuwa katika kuongea hivyo, nadhani mdomo ukamponyoka akaongea vingine zaidi. Kwa binadamu hata sisi viongozi wetu mara nyingi sana wanateleza na tunawaelewa kwamba ni viongozi wetu na wameteleza. Kwa hiyo tusimchukulie kwa sababu yeye ni Mkenya ameteleza, basi tulibebe hivyo. Kwa hiyo najua hata mashabiki zangu ni waelewa na Watanzania ni watu wenye upendo, basi hivyo.
Kwa sababu aliongea open na watu wote wakajua kwamba hivyo ameamua kuwatoa Tanzania Kenya kurudi huko. Katika stories zenu au mkikaa mkibadilishana mawazo, umewahi kumshauri kwamba anaweza akaliongea maybe kwa Watanzania ili kuweza kurudisha ule urafiki ambao kuwepo?
Bahati nzuri au mbaya, mimi nikikutanaga naye na yeye tunaongea vitu vingi mpaka tunasahau baadhi ya vitu, lakini nadhani ni mtu ambaye anaelewa na anatambua, so for the right time atafanya mwenyewe. Unajua kuna vitu vingine sio lazima mtu akwambie, wewe mwenyewe nafasi yako utaangalia, je, hiki kitu nakihitaji, basi nikiweke sawa ili vitu viende sawa. Yes.
Vitu vitatu ambavyo watu hawavifahamu kuhusu Lulu Diva.
Napenda kula, napenda muziki, lakini pia usiku wa leo kutawaka.
Swali la mwisho, tumeona tayari umekuwa engaged, hongera kwa hilo, japokuwa hujaamua kutuweka wazi zaidi kuhusiana na hilo. Tutegemee ndoa lini?
Hiyo ndo msubirie.
Hapana, kwa sababu ukishaona hivyo unajua unajiandaa.
Msubirie, bado kila kitu kinaenda kwa wakati, kila kitu ni time. Kwa hiyo itakapofika muda tuta hivyo.
Okay, ongea na mashabiki wako.
Nawapenda sana, endeleeni kunisupport. Leo tukutane Life Club. Yeah.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga maremba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719 630 755 au 0688 630 755. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, Timeless Training Center, na katika tovuti ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.